Taasisi zinazofunza taaluma za kiufundi sasa zimerekodi idadi kubwa ya wanafunzi wanaojisajili kufanya taaluma hizo licha ya kufuzu kujiunga na vyuo vikuu. Mabadiliko hayo kwa kiasi kikubwa yanachangiwa na mabadiliko ya mahitaji ya soko, huku vijana wengi sasa wakilenga kuwa wabunifu wa uajiri wa kazi badala ya kuwa watafutaji wa ajira. Kwenye taarifa yetu sasa saa 3 usiku wa leo tutaangazia kiu mpya ya elimu ya kiufundi ambayo imesababisha taasisi za mafunzo ya kiufundi kunoa mtaala wao ili kuwapa wanafunzi uzoefu wa nadharia na mafunzo ya utekelezaji kwa kutumia mfumo wa kishirika. Usikose makala hayo maalum yaliyoandaliwa na mwanahabari wetu Adan Ibrahim saa 3 usiku wa leo.
Only men can do this job, but we have proved time and time again for us who are already in the field that we can do it. Women can actually do it.
Dual training is the answer to the skills mismatch. It is actually the game changer.
These people who did not get ACE, normally they are gifted differently. When it comes to hands-on activities, you can bet they are very good at that.